Swala la maboresho ni swala endelevu, mnaendelea na biashara, linatokea changamoto moja, mnatatua, mnaendelea, na uongozi umekuwa ukifuatilia sana wa mkoa pamoja na waheshimiwa wakuu wa wilaya hususan Nyamagana, Ilemela, maeneo ambayo yamekuwa na idadi kubwa ya machinga. Sasa baada ya zoezi kuonekana limefanikiwa sana ndani ya mkoa wetu, imetokea kundi la wananchi wachache wasiotutakia mema wana Mwanza ambao wamepita na kuleta uchochezi kwamba sasa hivi tunaruhusiwa kurudi kwenye maeneo yale ya zamani, na baadhi ya viongozi wa machinga wamehusika katika zoezi hilo. Kuna baadhi ya makundi yamesema sasa hivi mkuu wa mkoa amesimamisha mgambo, kwa hiyo sasa hizi tufanye biashara holela holela, tuvunje sheria, hamna mgambo kutushika, hamna askari kutushika, hamna askari kuzuia. Jambo hilo hapana duniani. Duniani kote utawala wa sheria unazungumza kutii sheria na kuwajibika kwa kila mmoja. Lakini hili lilitokea, nyinyi mnafahamu, kuna mjasiriamali alikuwa safarini akiwa anabeba bidhaa, na alikuwa jambo la kiungwana kupokonywa vifaa vyake, bidhaa zake zikachukuliwa. Na tunafahamu kwenye utaratibu wa kisheria, kama mtu anakosa unamchukua yeye pamoja na mzigo wake, mnakwenda mnazungumza kosa lake, anawajibika namna gani kisheria, kama ni faini analipa, basi zoezi linakuwa limekamilika. Nimeliona hilo, na ndani ya siku chache presha kubwa imekuja, watu wameanza kujenga vibanda, wameanza kuvamia mji wa Mwanza na kuvuruga utaratibu. Lakini nimepata taarifa pia kuna wakwepa kodi ambao wana kundi la vijana ambao wanawapa bidhaa ambao walikuwa wakinufaika huko nyuma na kuikosesha serikali mapato. Kwa hiyo wenyewe nguvu zao kubwa ni kuhakikisha siasa zao ni biashara ifanyike kiholela, lakini kodi iweze kukwepa. Niwaombe kuanzia muda huu, jioni hii, wote warudi kwenye maeneo waliopangwa, na vile vile nafasi bado zipo. Kama kuna mfanyabiashara amekosa eneo la biashara, auone uongozi wa wilaya husika. Maeneo bado yapo ya kutosha. Atakayekamatwa kwenye maeneo ambayo yameshapigwa marufuku kuweka bidhaa maeneo yasiyo rasmi, adhabu hizo zitaendelea kwa mujibu wa sheria zilizopo, na ukamataji utafanyika kwa mujibu wa sheria na adhabu zitatolewa kwa mujibu wa sheria. Wengine wamewashawishi wenzao, hebu tuvunje sheria, mbona kuna machinga alikuwepo na biashara, alipogusa tu akapewa na mtaji. Yule alionewa. Watu waombe wote warudi kwenye maeneo yao. Serikali ina mpango mzuri sana na machinga. Kwa niwaombe machinga wote ambao wameendelea kuonyesha ushirikiano mzuri waendelee kuwa watulivu kwenye maeneo yao na waendelee kuendesha biashara vizuri kama ilivyo taratibu.
Jina naitwa Venatus Senatori, ni katibu mkuu wa Shirikisho la Umoja wa Machinga Tanzania. Sasa hilo tukio lililopo mitaani, hata sisi tumeona sio haki, kwa sababu tumezoea kujadiliana na ofisi ya mkuu wa mkoa au ofisi ya mkuu wa wilaya. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa machinga, katika maeneo yale ambayo hatujakubaliana, hebu tuyaachie tuende kwenye maeneo tuliyokubaliana. Ninasema hivyo kwa sababu gani? Swala la kimachinga ni swala endelevu. Tunatambua kwamba yawezekana kuna machinga wengine ambao wameingia hawana maeneo. Ofisi zetu zipo kila wilaya, zipo kila kata, mkoa. Kwa hiyo ni wasii tushirikiane na viongozi wetu wa SHIUMA ili kutii sheria bila shuruti.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu.
Huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula, vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.